E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ama wekundu wa Msimbazi ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo tumemshuhudia CEO mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ama mtendaji mkuu Imani Kajula ameweza kuthibitisha ndani ya wiki klabu ya soka ya Simba itakwenda kuwatambulisha wachezaji wapya wawili wa kimataifa ambao wameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Miongoni mwa mchezaji ambaye ameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha hili kubwa la usajili basi ni mwamba anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone Konde Boy, miongoni mwa wachezaji ambao walifanya mambo makubwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2020 2021 kuiongoza Simba kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kutinga hatua ya robo fainali kabla ya kutolewa na Kaizer Chiefs. Na mwamba huyu mara baada ya kuonyesha kiwango safi basi ikampelekea kuuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Lakini mchezaji huyu tunaona mpaka sasa tunavyoongea amedumu kwa misimu miwili ndani ya Al Ahly, lakini maisha ya kisoka kwake na Al Ahly yalikuwa tofauti na jinsi ambavyo alikuwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na kwa mujibu wa kocha mkuu wa Al Ahly ameweza kuthibitisha kwamba kuelekea katika msimu mpya 2023 2024 mchezaji Luis Jose Miquissone hayuko katika mipango ya kikosi hicho, kwa hiyo wakaweza kumweka sokoni kutaka kumuuza ama kumtoa kwa mkopo. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kuinasa saini ya mwamba Luis Jose Miquissone Konde Boy kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea katika klabu ya soka ya Al Ahly, kwa sababu Simba waliweza kuwekewa dau kubwa, dau linalokadiriwa ni zaidi ya milioni 700 kuweza kuinasa saini ya moja kwa moja ya mchezaji Luis Jose Miquissone. Lakini kwa sasa mchezaji huyu amekuja kwa mkopo. Kama Simba itapata profit ama faida kutoka kwake, basi wanao uwezo wa kumsajili mchezaji huyu kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo vingi vimeweza kuripoti hilo. Habari kufikie basi ni kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone siku ya leo ameweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha taratibu za kujiunga na wekundu wa Msimbazi, yani kuja kusaini. Na tunashuhudia kwa upande mwingine, mara baada ya mchezaji kuwasili nchini Tanzania, taarifa zinadai kwamba ataondoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ile ya Uturuki kwa ajili ya kwenda kuweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya 2023 2024, na mchezaji huyo atatarajiwa kuwasili katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya 2023 2024 akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na habari za uhakika kabisa zinadai kwamba mwamba huyu Luis Jose Miquissone anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, ambapo taarifa za ndani zinadai kwamba Simba tayari imeshamuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho. Taarifa zikienda mbali zaidi na kudai kwamba mchezaji Pape Ousmane Sakho ameuzwa katika klabu ya Caen inayoshiriki ligi daraja la pili la pale nchini Ufaransa, huku taarifa nyingine zikidai kwamba kuna klabu KV wa Estro ya pale nchini Ubelgiji imeweza kuinasa saini ya mchezaji Pape Ousmane Sakho. Lakini ndio hivyo, Simba wameweza kufanya biashara ya kumuuza Pape Ousmane Sakho na kuweza kuangusha vyuma vipya, vyuma ambavyo vitakwenda kuifanya Simba kuwa bora zaidi katika msimu mpya 2023 2024. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba Sports Club na unaishabikia Simba na unaitakia mema Simba, hebu bonyeza like katika video hii. Alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako taarifa za mchezaji Luis Jose Miquissone kurejea ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi, wewe kama mwanafamilia wa Simba umezipokea vipi? Na je, katika 100% unaupa asilimia ngapi usajili huu wa Simba ambao umeweza kufanywa kumrejesha mchezaji Luis Jose Miquissone? Shuka eneo la comments ka comment hapo na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye.